Watu ambalo walipigania William Ruto 2022 na 2017 wamekataa uchaguzi wa chama cha UDA. Kuna kitu kimoja kinafanyika ndani ya chama cha UDA na William Ruto ambao watu wengi ambao ni werefu kama vijana wamekataa mambo ya Ruto. Na hii inasema ya kwamba Ruto anaenda nyumbani. Na ndio maana hata kusikia DGC Edwin Sifuna anazungumza kwamba Ruto hata ODM aunge Ruto mkono wanaenda nyumbani. Bila kupoteza wakati, nataka nionyeshe video moja ambalo ndani wa Ruto ambao walikuwa wanamuaminika sana kwa Ruto wamesema wao na Ruto na uchaguzi wa UDA hawaingii na waendi. Tazama hii video.
Leo nataka kuwaambia na kuweka mambo bayana ya kwamba Team Mohamed Ali ndani ya Mombasa County, kwa wale wafuasi wangu wote wanaonipenda, wanaonisaidia katika siasa, wanaohangaika na mimi tukijaribu kujenga huu mji wetu, nataka kuwaambia tarehe 12 ya hii mwezi Team Mohamed Ali haitashiriki katika uchaguzi wa UDA. Katibu wa chama ameichukulia hii election kama tu formality, lakini tayari ana majina ya watu wake ambayo yatapitia mikononi mwake kwa sababu yeye ndio katibu wa chama. Katibu wa chama hataki kupatiana demokrasia inayostahili, hataki kufanya nafasi za watu kuweza kushiriki vilivyo. Anataka kuweka watu wake katika kila eneo bunge kuanzia ward level mpaka juu. Watu ambao walihangaika na chama wakakufa na chama wakati chama ilikuwa haijulikani, wametupwa nje wengi wao kwa sababu wana msimamo wa chama, hawana msimamo wa kushabikia mtu. Kwa hivyo yeye anataka mtu wa kushabikia, hataki mtu wa kuuliza maswali, hataki opinion za watu, anataka kufanya vile ambavyo yeye anataka. Kwa hivyo wewe katibu, tumeona makatibu wengi wa chama. Sisi tunataka kuambia hivi, hatutashiriki katika hiyo uchaguzi. Na iwapo makao makuu ya UDA haitaleta suluhu ya haraka, basi sisi hatuna uoga. Tutakuchukulia chama cha UDA tulichokiunda, tutakukabidhi wewe katibu wa chama ambaye unataka kutumia hiyo chama kuunda platform yako ya 2027. Tutakupatia UDA, lakini tutakupatia jina, hatutakupatia watu, tutabaki na watu.
Mohamed Ali. Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, anazungumza akisema ya kwamba William Ruto na katibu mkuu ambaye ni Hassan Sarai wanataka kublackmail wafuasi wa UDA kwa manufaa wao binafsi, kwa sababu kuna watu wao ambao wamepangwa kutangazwa ward level, constituency level na county level. Mimi nataka kudhibitisha siku ya leo ya kwamba William Ruto na chama chake cha UDA wote pamoja wanaenda nyumbani. Ninarudia nikisema kwamba William Ruto na chama chake cha UDA wanasafiri nyumbani mwendo wa kobe, mwendo wa aste aste. Hata kama wataungwa na ODM bado watasafirishwa nyumbani. Nataka kuambia Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, ya kwamba wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Tunataka watu vijana ambao wanaangalia mbele, ya kwamba wale watu wa fitina walipokataa Mohamed Ali katika kwenye ODM, Mohamed Ali alisimama independent 2017 hakachaguliwa. 2022 Mohamed Ali akajaribu kuingia ODM bado ikashindikana kwa sababu conmanship, hodikteta, hooliganism, ojambazi sumu, nojinga sumu, hakaingia UDA. The same same Mohamed Ali akatazama ya kwamba uchaguzi wa chama chao wa UDA ambao wao ndio wametengeza UDA, wao ndio wamepigania UDA, wanaona ya kwamba wanataka kukua blackmail na Hassan Sarai na kiongozi wa chama, na akasema ya kwamba iwapo William Ruto atarekebisha tabia ambao wanaona ambayo inafanyika chama cha UDA, watawacha chama iende na wafisadi, waisi, wabeberu waende na hiyo chama na wao wabaki na wananchi. Nataka kuambia Mheshimiwa mbunge wa Nyali Mohamed Ali, wakati ni sasa, wakati ni sasa vijana wadogo kujipanga kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya uongozi wa taifa la Kenya. Hatutapangwa kwa ajili ya manufaa ya boyfriend wa chama. Hatutapangwa kama vijana kwa ajili ya manufaa wa waizi ambao wanataka kudhihaki demokrasi wa taifa la Kenya, Demokrasi ya vyama ya taifa la Kenya. Nataka kuungana na Mohamed Ali nikuambia ya kwamba simama kidete, wacha UDA ipotee. Wakati ni sasa, vijana kwa vijana waungane kwa manufaa ya kutengeneza taifa la Kenya. Watu kama Mohamed Ali, watu kama PK Salasya, watu kama Babu Owino, watu kama Alfred Keter, watu kama George Natembeya, watu kama Cleophas Malala, wao ndio viongozi wamejitokeza kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Kenya ni nchi yetu, Kenya ni shamba yetu. Tumesaliwa, hatukukuja taifa la Kenya, tumesaliwa hapa. Wazazi wetu ni wa hapa. Hii ndio nchi yetu. Lazima tupiganie uhuru wa vyama, lazima tupiganie uhuru wa uchaguzi, lazima tupiganie haki wa vijana, lazima tupiganie uhuru ya wananchi ya uongozi bora. Nataka nikumbushe Mohamed Ali ya kwamba the way walitoa Cleophas Malala kama katibu mkuu wa chama cha UDA, the same same way watatoa Hassan Sarai, kwa sababu malekeo zao wakiona kwamba watu ama chama imekwama wataanza kuleta sababu. Nataka kuambia kwamba jitenga sana, jitenge na chama cha udako, jitenge na chama cha hooliganism, jitenge na chama ambayo haiwezi saidia wananchi kama chama cha UDA. Mimi ninashindwa, mtu ako na akili zake, mtu ako na chama yake, baada anasema ya kwamba wana support William Ruto, wakati watu ambao wametengeneza chama cha UDA wanaama kwa William Ruto. Wewe na akili zako bado tunatuambia 10 bila break. Wewe una akili kweli? Ama wewe ni jambazi? Wewe ni mnyang'anyi? Wewe ni mwizi? Wewe ni terrorist? Wewe ni goons? Ndio maana mnatutajia ya kwamba Ruto 10 bila break. Nataka kuambia vijana wa taifa la Kenya, this is right time ambayo tunafaa kuchukua jukumu letu la kuleta revolution ya taifa la Kenya. Wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Lazima tupiganie nafasi yetu ya uongozi ndani ya taifa la Kenya bila kusurutishwa na wezi na mabeberu wa weusi ambao wanajifanya kwamba wao ni wanademokrasi, kumbe wao ndio wabeberu ambao wamejificha ndani ya taifa la Kenya. Nataka nikumbushe Mohamed Ali, kumbuka yale ambayo ulikuwa unafichua wakati ulikuwa katika kwenye runinga ya KTN. Simama kama mtetezi ya jamii. Kuna watu wanafuata William Ruto kwa sababu wanatajirika chini ya uongozi wa William Ruto. Kuna watu wametoka kwa ODM, nia yao kuu ni kupora taifa la Kenya, lakini hawana ajenda kamili ya mwananchi. Vijana, wakati ni wetu. Lazima tukomeshe uongozi mbaya ndani ya taifa la Kenya. Lazima tukomeshe siasa duni ndani ya taifa la Kenya. Lazima vijana waingie katika kwenye chama ambayo wanajali maslahi yao, sio chama ambayo inajali maslahi ya waizi, maslahi ambao watu wajali, wazingatie matakwa ya vijana. Vijana, tafuta chama ambaye anakujali kama kijana, sio chama ambaye anakutumia kama goons akitaka kufuruga uchaguzi ya mwingine ama kama anataka kufuruga uongozi ya mwingine. Vijana, lazima uingie kwenye chama ambayo anajali maslahi yako kama kijana. Mimi ningependa kuambia vijana, wakati ni huu, kama sio sasa ni sasa hivi ya kuleta mageuzi chini ama ndani ya taifa la Kenya na ndani ya hizi vyama. Kama kuna mtu anadhani chama ni ya mama yake, wache abaki na hiyo chama na mamake. Lazima tulete uongozi bora kati ya vijana na wenye chama na kati ya vijana na wale wazee. Wakati ni wa vijana, wazee wazege waende nyumbani wakana watoto wao na vituku zao. Watu wachie taifa letu tuongoze. Mohamed Ali, usiusiwe uoga, simama kidete kwa manufaa ya pwani. Pwani ni mahali kaunti huru, nchi huru. Hatutaruhusiwa na mabeberu wanakwama kwa UDA ya kupora pwani ya taifa la Kenya. This is our time kuleta mageuzi ndani ya taifa la Kenya bila kuhusiwa uoga. Youth for youth, vijana kwa vijana. Lazima tulete mageuzi kwa manufaa yetu kama vijana wadogo. Asante na Mungu awabariki.